Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi ndugu zangu wa Ustadh Shafii Online TV, karibuni katika kipindi chetu hiki leo, tukiwa katika mitaa ya kwa Azizi Ali, mtaa wa Sabasaba, Masjid Taqwa kama unavyoona hapo juu. Na masjidi hii imekuwa katika mgogoro baina ya familia na waumini wa maeneo haya, lakini tupo hapa katika kulielezea na tumekutana na familia ili tuelezee tatizo ni nini, ikiwa kama msikiti ulishatolewa kwa ajili ya watu kuswalia, nini kimejiri ndani yake, kwa sababu waliotoa wametoa kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nini chanzo cha msikiti huu kusitishwa matumizi ya uswalishwaji na kurudishwa katika familia, na nini malengo yao na wanatarajia kufanya nini? Lakini kikubwa tunataka kujua haswa lile ambalo limefanya msikiti huu kufungwa kuanzia leo tarehe 9 mpaka siku ambazo hazijajulikana. Lengo ni nini? Kuna matatizo gani na kitu gani kinachoendelea? Karibu kwetu sisi Ustadh Shafii Online TV. Usiache kusubscribe hapo juu ili kuendelea kupata vitu vizuri zaidi. Mbele yangu naye kaka wa familia ambayo imetoa eneo hili kwa ajili ya kuswalia muswala, imetolewa muswala.
Mswala imetoa mswala huu.
Naomba ajitambulishe kisha atatupa historia ya maeneo haya mpaka hapa tulipofika, tatizo ni nini na wao kama familia wanaona kifanyike nini. Karibu sana kakaangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Ramadhani Hamis Chuma, ni mtoto wa marehemu Kurusumu Abasi Mrombo ambaye alitoa mswala huu kwa ajili ya ibada. Kwanza nimefurahi kupata nafasi hii ili umma wa Waislamu uelewe shida ni nini. Kabla sijaenda kwenye hoja moja kwa moja, niweke wazi. Sisi ni wajukuu wa marehemu Abasi Mrombo, tunaijua dini kwa undani, hatuna mashaka na hilo. Lakini pia tunajua fadhila za kutoa watu wafanye ibada, hatuna shaka na hilo. Sasa nitakuja kwenye hoja ya msingi. Nitazungumza historia ili wasiojua waanze kuijua, alafu nitakuja baadaye, kwa sababu historia inagawanyika mara mbili. Ili tulipapataje hapa, tuliishije, kwa nini tunamiliki sisi, na kwa nini baadaye ukaja kuwa msikiti, kwa sababu gani ukapatikana msikiti, na kwa sababu gani sasa umepatikana tena msikiti tena unafungwa. Kwa hiyo kuna historia mbili. Nitaanza ya kwanza ili watu watambue kwa nini tuko hapa na ili eneo tulipataje na mpaka likafikiria kutolewa mswala. Mama yetu alikuwa anaitwa Kurusumu Abasi Mrombo. Baba yetu alikuwa anaitwa Hamis Chuma. Mama na baba walitengana. Mama akaolewa na mume mwingine anaitwa Mwinchande Hamisi. Yeye ni mtu wa Kilwa. Alikuwa shehe wa msikiti wa Mombo pale na madrasa. Mama ikafika mahala akaachana na yule mume wake. Kabla hajaachana wakapata uwanja, kwa sababu majirani zetu hapa kina Bin Daudi ni watu wa Kilwa. Wakamwambia ndugu yao kumepatikana sehemu inafanya nini? Inauzwa. Baba akamwambia marehemu mama yetu, kwa sababu wote ni marehemu, Mungu awarehemu, kwamba kuna uwanja umefanya nini? Umepatikana. Ule uwanja ulikuwa unauzwa 200,000 kama sikukosea. Wakakubaliana baba yetu akambo atoe 100,000 na mama yetu atoe 100,000 ili uwanja ufanye nini?
Upatikane.
Upatikane. Wakatoa 200,000 wakanunua uwanja. Bahati nzuri shahidi wa uwanja huu ni huyu ambaye naye alitupa kipande hicho tunachoona kidogo hapa, aliongezea kuongezea kupatikana msikiti. Wakawa wamenunua uwanja. Lakini walipokuwa wamenunua uwanja, kumbe baba yetu zile 100,000 aliazima, alikopa mahala.
Alikopa mahala.
Kwa hiyo mwenye pesa zake akawa anazihitaji na muda unakwenda. Kwa hiyo kaonekana aidha kiwanja kiuzwe, yule arudishiwe hela yake, au mama atafute pesa nyingine ya kumpatia mume wake akamalize ile deni. Mume wake akasema ukimaliza deni basi kiwanja kitakuwa ni cha nani? Ni cha kwako. Mama naye alikuwa ana senti.
Lakini alikuwa ana vyombo vya dhahabu vya dada zetu hawa ambayo ni Sada Hamis Chuma na Kalunde Hamis Chuma.
Wawili.
Akavichukua vile vyombo vya wale mabinti nusu, akaviuza, akapata 100,000, akampa mume wake. Mume wake akaenda kulipa lile deni. Alipolipa deni akamwandikia sasa hati mama yetu ndio mmiliki wa lile neno.
Kwa makubaliano kwamba mume wake alisema ikiwa mke wangu utapata 100,000 ya kuirudisha, basi ili eneo litakuwa la kwako.
Very good. Umeweka vizuri. Akamwandikia hati akawa mmiliki mama. Lakini baba yetu akamwambia hivi, wewe una watoto na mimi na watoto. Wakati huo alikuwa hajazaa, mdogo wetu wa mwisho Mariamu. Sasa nikifa isije kuleta shida, mimi naomba unipe nani yangu kabisa, kama utakufa wewe unipe sumni yangu. Mama akasema hili jambo limekuwa zito, naweza likaleta shida, ikaleta shida. Mama hana pesa. Akapiga hesabu sumni yake ikaonekana 50,000. Mama tena akachukua vyombo vya dada zetu vilivyokuwa vimebakia vya dhahabu akauza, akampa mume wake. Kesi ikawa imefanya nini?
Imekwisha.
Imekwisha. Enzi hizo hapa mtaani mtoto anayesali ni mmoja wa marehemu Mzee Amada, alikuwa anaitwa Saidi. Kijana wake ndio alikuwa anasali. Sisi wote tulikuwa hakuna ambaye anafanya ibada. Tukio hilo limetokea, hatujui baadaye kitatokea nini. Miaka 4 mbele au 5 akaja ndugu yetu ambaye sasa hivi kwa Morogoro ni mwalimu wa dini, anaitwa Sheikh Omar. Akafika hapa akaanza kufundisha dini.
Wakati kiwanja kimenunuliwa, alifanikiwa kujenga
Kujenga nini?
nyumba
Nyumba ilikuwepo, walinunua na banda.
na walinunua na banda.
Yaani wakati wanunua kulikuwa na banda kule nyuma uani.
Sawa.
Kwa hiyo walikuwa wanakaa kule. Sisi bado tulikuwa tunakaa kwa baba yetu kule Temeke.
Sawa.
Baba yetu alikuwa pale National Housing. Kwa hiyo sisi bado tulikuwa tuko kule. Kwa hiyo alikuwa anaishi hapa na nani? Na mume wake.
Sawa.
Baada ya miaka 4 akaja ndugu yetu Omar. Na sisi tukawa tumefanya nini? Tumetoka kule sasa tumefanya nini? Tumekuja. Akaanza kupiga dawa. Watu dawa ikafanya nini? Ikawaingia. Na kwa sababu asili yetu ni dini, watu wakarudi kwenye njia. Ukafika mwezi wa Ramadhani. Sasa miaka ile kutoka hapa msikiti ulikuwa kwa Kabuma. Msikiti ulikuwa kwa Kombo. Msikiti ulikuwa bado mdogo wa Mbuyuni. Kutoka hapa kwenda kwa Kabuma ndio karibu, ilikuwa mtihani hapo kulikuwa na vibaka wengi.
Wengi sana.
Kwa hiyo ikawa kwenda kusali tarawih ni shida, kusali laisha ni shida, na kusali subuhi ni shida.
Ni shida.
Wakati huo mama yetu sasa ameshaachana na yule mzee Amada, ameolewa na mzee Mwinchande Hamisi ambaye ni mtu wa Kilwa. Ameolewa tena mtu wa Kilwa mzee Amada ambaye ni nyumba hiyo ya mbele. Yule mzee akamwambia Kulthum, basi una eneo, kwa nini usitoe watu wafanye wakawa wanaswali? Mama akalipokea, akalileta mezani, jamani, swala tatizo la kusali hapa sasa hivi limefikia mwisho, tutoeni eneo hapa, mimi natoa hapa, sisi tujenge sehemu watu kusalia.
Anawaambia kina nani sasa?
Watu wakakubali. Hakuna mtu alikuwa na mawazo ya sijui ya wafu ya nini, hakuna mtu alikuwa na mawazo hayo wala kujua mbele kitatokea nini. Hapa tukaanza kufanya utaratibu sasa. Yule mzee Amada, kulikuwa na familia hizo
Tano.
tano. Ina maana kuna mzee Amada ambaye alimpa mama mawazo, kuna mzee Mwarami nyumba hiyo hapo, kuna bin Daudi ambaye ndio jirani yetu hapa, alafu kuna mzee babake na Masudi nani huyu mzee Lipanda, mzee Liponda na Kulthum basi Mrombo. Wakawa wanajadili hili jambo. Hili jambo walikuwa wanajadili, ikafikia mahala sasa tukakubaliana. Lakini hapa unapoona kwenye mimbari ndio ulikuwa hapo, ukigeuka nyuma yako ndio kulikuwa kumekaa mti wa stimu. Mwaka 94 wakawa wameandika barua, huu mti usogee tufanye nini ili uweze kujenga nini, kujenga sehemu ya kusalia. Ilichukua mwaka mzima wale kuja kufanya nini, kutoa hiyo nguzo. Baadaye wakafanya nini, wakaitoa nguzo. Mtu wa kwanza aliochimba mchanga kujenga msikiti wa kwanza ni mimi. Mama yangu alinipa 20,000. Nikachimba mchanga wakati nafanya kazi mgodini. Nikachimba mchanga mpaka mama alivyouona akasema, au baba unatosha. Nikamwambia sasa mama tulia, ngoja na mimi nipate thawabu. Zile za hela sasa umesema zinatosha, nikaanza kuchimba na mimi za kwangu. Wakati huo kina Bin Daudi huyu wanachangia, Mzee Mwarami anachangia, mzee Lipanda kama familia. Hakuna mtu yeyote ambaye anahusika hapo. Tukatengeneza ramani. Sasa wakati tunapiga ramani hapa sasa kuchora kwamba msikiti utajengwaje, akaja Bin Daudi na mimi naongeza kipande, ndio unakiona hichi hapo kidogo kile kama tofali 4 6 hivi. Na mimi naomba niongeze hapa. Watu wakamwambia ni mambo ya Mungu, ongeza. Wakajenga msikiti, familia hizo nne. Sasa wakati imejengwa msikiti, watu wakipita ramani ya msikiti ni tofauti na ramani zingine. Kuna nini? Tunajenga sehemu ya kuswalia, watu nao wakawa wanatoa sadaka zao. Tukakwenda ukaenda mpaka msikiti ukafika kwenye nini? Unatakiwa kupaua, watu wakawa wamechoka. Wakamfuata mtu mmoja anaitwa Munishi. Wakamuomba akaja kupaua msikiti. Ibada zikaanza kufanya nini? Kufanyika. Wakati ibada zinafanyika tokea tumeanza mpaka anakuja kufa mama yetu ni miaka 7. Miaka 7.
Saba.
Tangia amekufa mama mpaka leo ni miaka 20.
Wakati mpaka mama anakufa, nani alikuwa kiongozi wa kuendesha ibada?
Alikuwa mzee Amada.
Alichaguliwa na nani?
Kulikuwa hakuna utaratibu wa kuchaguana. Ilikuwa
Bado msikiti ulikuwa, mswala ulikuwa kwenu nyinyi familia.
familia. Sawa. Yaani hakujawahi kuwa na utaratibu wa kuchaguana kipindi vile.
Sawa.
Ni yule, yani tulikuwa tunaenda wanaishi kiheshima. Yule ndio mzee na ana elimu, yeye anaongoza.
Sawa.
Na wala kipindi kile walimchagua katibu alikuwa ni mdogo wangu mimi, kutoka mimi anafuatia. Na maimamu alikuwa ni mzee Amada, alafu alikuwa Bin Daudi, kulikuwa na mzee kakake na Bin Daudi anaitwa mzee nani, jina lake limetoka kidogo. Na wakina mzee nani hawa, kina mzee Lipanda. Yani walikuwa wazee kama wenyewe kama wenyewe. Yani tuseme unashindwa kueleza kwa sababu kulikuwa hakuna mfumo, watu walikuwa wanaishi kwa ajili ya ibada.
Ya ibada.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna mfumo sijui nani au wazee wanaanza kusema wewe utakuwa mweka hazina. Biashara imefanya nini? Imeisha. Tukaishi miaka hiyo tayari msikiti ukaenda. Msikiti ukaenda, msikiti ukaenda. Likaja wazo wanataka uwe msikiti wa Ijumaa. Wakati huo marehemu mama ameshafariki. Imamu wa kwanza mzee nani ameshafariki, mzee Amada. Kuna imamu alikuja imamu kabla ya Mapande anaitwa mzee nani jina lake limetoka. Yule aliparalyze.
Ahmadi
Ahmadi. Sawa. Akashika na yeye bahati mbaya akafanya nini? Akaparalyze. Ndio akaingia Mapande. Hapo msikiti una kama miaka 17 hivi. Baada ya hapo wakawa wanataka kutengeneza Ijumaa. Watafanyaje Ijumaa? Wanataka eneo lile pale kwa ajili ya kupanua choo. Mimi badala ya kushirikiana na wenzangu na kuwashauri, mimi nikamwambia chimbeni. Wakaanza kuchimba pale wapanue msikiti kwa ajili ya Ijumaa. Mimi wenzangu wote wakabisha. Ukatokea ugomvi mkubwa sana wa familia.
Wa familia sasa.
Mimi nikasema kama ni hivyo, tulikaa kikao tukakubali nyumba ile japokuwa ni ya watu wawili, lakini tutakubali itakuwa na nini? Itakuwa ni yetu wote. Kwa hiyo kuanzia leo mimi nitakuwa sipo katika nyumba hii. Sipo katika nyumba hii, katika nyumba hii. Mimi nataka tu hapa kishajengwa chuo kishakuwa msikiti wa Ijumaa mimi nitoe. Wakaja viongozi akiwa Mzee Ngolo, Bin Daudi, Imamu Mapande, wakaniambia dini haiko hivyo. Kama ndugu zako wamepinga, basi mimi nikakataa kusema dini haiko hivyo. Kabidi mimi nikalegea. Sasa kuna kitu ambacho nimesahau kukizungumza na kukumbusha. Wakati haya mambo yanaendelea, mama hajafariki. Miaka 4 baada ya kuwa amemrudishia yule baba yetu hela, walipita watu humu mitaani wanaandikisha majina ya viwanja. Yaani wanapita humu wanaandikisha hichi kiwanja cha nani, hichi cha nani, hichi cha nani, hichi cha nani, hichi cha nani. Marehemu mama akaandikisha Sada na Kalunde. Tulivyomuuliza akasema hao ndio walitoa pesa zao. Kwa hiyo majina yaliokuwepo pale ni Sada na Kalunde, na waliandikishwa na marehemu mama kwa ajili ya zile pesa zao walifanya nini? Walotoa. Japo baadaye walikubali ndugu zetu kwamba tutakuwa share sisi wote. Sasa hiyo ni kidini, lakini kidunia ni haki yao. Ni sawa hilo, nimependa niliweke wazi. Basi baada ya ugomvi huo hawa wakaanza kujenga, kubomoa msikiti na kuujenga upya. Hakuna utaratibu wowote, sijui mtu anayeuliza wakfu, sijui mtu anauliza nani, hakuna. Watu wanaishi
Bado msikiti upo wa familia.
wa familia. Na hata Shafi ungekuja unaitwa, yani mtu yote anakuja kama mwana familia. Na watu wote wanawatii wazee. Sisi tukapotea tukaondoka zetu.
Tulivyoondoka zetu miaka 24, yani kutoka wakati ule mwaka jana sasa ndio vurugu ilipofanya nini?
Miaka yote hiyo hakuna vurugu, swala inaendeshwa vizuri kabisa.
Hakuna vurugu, hakuna kelele, hakuna nani, na hakuna mtoto katika sisi ambaye ni wa marehemu mama yetu anahusika kabisa na swala la nini. Tukija hapa sisi tunasali tunaondoka. Kwanza huu msikiti wakati wanauchangisha kujenga, na mimi nimetoa mchango, nilikuwa nakuja nasema michango 10,000 kwa ajili ya msikiti, na mimi nafanya nini? Yaani watu wanaishi maisha ya kawaida kabisa yani. Sawa. Wakibadilishana viongozi wana wazee wao, wanabadilishana wenyewe, wanaendelea na mambo yao. Sasa baadaye mwaka mmoja uliopita sasa tukasikia ametolewa imamu ambaye alikuwa ni Mapande. Miaka 24 ujue. Yaani miaka 26 sasa. Yaani tangia marehemu mama afanye nini? Afariki na msikiti uwepo. Ni miaka 20 na ngapi?
Sita.
26. Ndio tukasikia kwamba imamu ametolewa. Sisi wala hatukushtuka. Tukaja tukasikia tena katibu alipata nani pia wamemtoa. Sisi wala tukufanya nini? Hatukushtuka. Sasa tukasikia kuna watu wanadai wafu.
Wakfu.
Kwamba Kurusumu Abasi Mrombo alitoa nini?
Kwa hiyo kutolewa kwa imamu mliona jambo la kawaida kwa sababu ndio uongozi.
Ndio taratibu wao.
Kutolewa kwa katibu mkaona jambo la kawaida kwa sababu ndio wamekubaliana wenyewe.
Ndio maisha yao.
Shida iliyoko sasa, watu wanadai msikiti umetolewa wakfu.
Wakaanza kudai wakfu. Mdogo wangu akuja akaja akakaa nao mezani. Jamani, shida ni nini? Hapa hakuna mtu aliopewa kwamba alipewa mtu fulani aje amiliki. Sawa eh? Au ilipewa taasisi fulani pamiliki hapa. Kutokana na mazingira yaliokuwepo wakati ule, watu waliamua sehemu ya kusali. Lakini hata mama yetu alikuwa amiliki hapa, alishawapa wale dada zetu waliotoa fedha.
Ndio
Shida ni nini? Kwa nini msiendelee na ibada zenu? Wao bwana wakasema sisi hatutaki, tunahitaji wakfu. Mara tukaitwa baraza la kata. Tunahama sasa mada. Ndio mgogoro ulipofanya nini?
ulipoanzia.
Ulipoanzia.
Kwa hiyo chanzo cha mgogoro, wale ambao sasa waliokuwa wanaswali wakasema kwamba msikiti huu umetolewa wakfu, kwa maana ni mali ya waumini wa maeneo haya.
Ni wakfu. Yes, very good. Wakfu, wakfu. Lakini hapa mimi nataka niweke kwanza sawa kidogo kabla sijaenda huko. Kuna vitu ambavyo kama familia tulijiuliza. Kwa mfano, tunapozungumzia wakfu kati ya mimi na waumini au na sio waumini, ni viongozi waliowapindua hao. Tumekuja kujua baadaye. Kati ya mimi na viongozi waliopindua imamu na katibu wake na watu wengine, nani ana faida na ule wakfu? Kisaliwa rakaa mbili kabla ya swala subuhi, Mungu anakulipa duniani na ahera. Hapa wanasali watu zaidi ya 30. Anaipata ni mama yetu sisi. Sawa eh? Kama sisi ni wafu sio hafu, sisi ndio tuna hasara. Wewe una hasara gani? Hakuna mtu mwingine ana hasara. Kwa hiyo wanachochukua hawa waliokuja hawahitaji, tukaanza kugundua kwamba utaelewa baadaye, hawahitaji ibada, wanautaka msikiti. Wanautaka msikiti. Wafu unaonyesha kabisa wenye manufaa na wafu na wenye faida ni sisi, kwa sababu mama yetu ndio yuko wapi? Yuko kaburini. Wao hata leo ukisema kama msikiti uuzwe, hawana hasara yote, wataenda kusali misikiti mingine.
Mengi.
Lakini sisi ndio tulikuwa tunataka kwamba pasaliwe ili mama yetu apate na sisi wenyewe tufanye nini? Tupate. Kwa sababu kuna maeneo mengine tumeyapanua katika msikiti huu, mama hakuyatoa. Tunaenda sasa kwenye story. Tatizo limeanzia wapi? Mpaka kusema sasa msikiti sasa inabidi ufanye nini?
Ufungwe.
Ufungwe. Tatizo lianzia hapa. Hawa mabwana walienda kutushtaki BAKWATA kata. Mada yao ya kwanza walioenda nayo, mada yao ya kwanza ni kuomba tafsiri ya wakfu. Ni kuomba tafsiri ya wakfu.
Wakfu.
Lakini pia kukawa na kesi ya pili, imamu naye kutaka sababu kwa nini wamemtoa nini uimamu. Kwa sababu zile sababu nne za kumtoa imamu sijui, lakini kwa maelezo nasikia hazikukamilika. Kwa hiyo kuna kesi hiyo, kuna kesi ya wale mabwana ya tafsiri ya wakfu wanaomba BAKWATA kata, na kuna kesi ya nini imamu.
Imam.
Kwa hiyo kaonekana kesi ya imamu haina nguvu kwanza, kama ni wakfu si wakfu ndio atafanya kesi ya imamu fanye nini Ipate nguvu. Kwa hiyo kaanza kushughulikiwa kesi ya nani? Kesi ya wakfu.
Wakfu.
Ikabidi kila mtu alete vielelezo vyake vya kuonesha kwamba huu ni wakfu au sio wakfu. Hao mabwana wakaleta vielelezo vyao vyote, vikaonekana vile vielelezo sio wakfu.
Wakfu. Walivipata wapi?
Wakati wanaishi kulikuwa na migongano. Kwa hiyo zile suluhu ndio wakawa zinaandikwa, labda huyu fulani asifanye hichi, fulani asifanye hichi. Si unaeleweka vizuri?
Pamoja na familia.
Pamoja na familia, wakati mwingine ni wajomba zetu, wakati mwingine ni waumini watupu. Kwa hiyo kwa kuonesha kwamba wao ndio wakachukua vigezo vyao, lakini wale walivyopitia wakaona kwamba havina mashiko yoyote, kwa sababu ungetolewa wakfu.
Mashiko.
Kwanza hichi kiwanja ni namba 52, kiwanja ambacho ni cha msikiti na ndio kiwanja ambacho sisi tunakaa. Kwa hiyo kama ungekuwa ni wakfu lazima tunge separate, huu ungebaki peke yake na kule peke yake, kwa sababu kama ni wakfu ina maana tukiuza sasa hivi tunauza na huku, sawa eh?
Okay.
Japo sha sisi hatuwezi kufanya hivyo, tunajua madhara yake.
Sawa.
Kwa hiyo wakajiridhisha kata kwamba ule sio wakfu. Wakasema sasa, ili amani ipatikane, inabidi sasa tukae na familia kuangalia ibada pale zinaendaje. Wakatuomba wachague uongozi wa muda, lakini uongozi wa muda huyu imamu aliotolewa na watu wengine wasiwepo, wachukuliwe watu katika wale ambao waliwapindua hao imamu na katibu wake. Sisi tukakubali, tukafanya nini? Tukakubali kwamba haina tatizo. Tukakaa sasa sisi na baraza na kata, tunatakaje? Tukaambia sisi kama wamiliki hatuna shida, lakini tuna mashaka na utolewaji wa wakina Mapande. Ili sasa tupate ushahidi, kwa sababu nyinyi ndio mko hapa kata, tuchague watu wanne wanne, Mapande arudi na watu wake wanne, na huu upande unaotaka wafu na upatikane watu hawa wanne, alafu nyinyi BAKWATA msimamie hili jambo. Sasa ndio tutaona kama kina Mapande wana mapungufu, tutatoa tutaweka watu wengine, au kama wale wana mapungufu, nyinyi BAKWATA ndio mtasimamia. Kwa nini tunawapeni BAKWATA? Taratibu zenu na ndio taratibu zetu na ndio za wazazi wetu. Sisi hatujasajili msikiti na pengine tusisajili, lakini hatufungui na kufunga bila nani kutangaza, nani mufti. Sisi mwezi wetu ni tuna wakwetu na Warabuni wanakuwa. Sisi tunasoma hitima, sisi tunakunuti, sisi tunafanya maulidi. Kwa hiyo sisi ni watu wa BAKWATA. Kwa hiyo nyinyi ndio mtatusaidia sasa. Kama wako sawa sawa, BAKWATA wakakubali. Wakawapigia simu wale mabwana, bana sasa tunataka mtupe majina mangapi?
Manne.
Manne. Wale mabwana wakakataa kwamba watoe hayo majina manne, hawawataki hawa wakina Mapande. Kabla ya hapo walikuja na Bin Daudi ambaye alitoa kipande hichi hapo. Wakamwambia Bin Daudi, ulitoa wafu? Bin Daudi akasema kwamba alitoa. Uko wapi na ulimpa nani? Ikashindikana. Ikalazimika sasa Bin Daudi aandike wafu upya. Si unanielewa vizuri?
Nishakuelewa.
Akabidi aandike wafu upya. Lakini sasa nilichogundua mimi, yule mzee ana akili sana. Ana akili sana.
Sawa.
Sema wale waliompeleka pale ndo pengine uelewa wao ni mdogo. Bin Daudi aliandika hivi 1994 96 alitoa wakfu kuukabidhi Masjidi Taqwa, waumini wa Masjidi Taqwa, na yeye hausiki na jambo lolote la uhusiana na nini na Masjidi Taqwa tena. Sasa kwa mtu mwenye akili tena unajiuliza, mwaka 94 ndio wakati imeandikwa barua ya kuomba TANESCO watoe nini? Watoe nini nguzo iliyokuwa hapa, na familia zilikuwa zikihusika wakati huo ni familia hizo tano. Sasa kama alitupa, ina maana alitupa sisi hawa walikuwepo. Tukagundua kwamba mtu mzima ana akili, na baadaye utaelewa zaidi. Unaona, baada ya hilo kuisha, wale BAKWATA kata walitoa maagizo usifanyike michango ya aina yoyote na shughuli zozote za hapa msikitini ambazo za kujenga zisimame mpaka swala itakapofanya nini, itakapokwisha. Wale mabwana hawa ambao walikuwa wamewapindua hao wakakataa, wakasimama msikitini wakasema wao hawakubali, na wakaandika barua ya maandishi kabisa kwamba hawatatekeleza maagizo ya BAKWATA na wenyewe ni viongozi wa kudumu wa Masjidi Taqwa. Barua ipo na ushahidi upo.
Ili takwa limepatikana vipi?
Takwa sasa, Takwa limepatikana katikati kwa sababu wakati wanaasisi huu msikiti kwamba utakuja kujengwa msikiti ulikuwa unaitwa Masjidi Jana, ndio kwanza kabisa, yani jina utakuwa Masjidi Jana. Ili Takwa tumekuja kulisikia baadaye. Mimi kusema kweli siwezi nikalitolea maelezo kwa sababu nimekuwa muda mwingi sikai. Lakini wakati tunajenga, ukimuuliza hizi familia, hata Bin Daud ukimuita atakwambia wakati unatakiwa kujengwa ulikuwa unatakiwa uitwe Masjidi Jana. Sasa ila Takwa walobakia hapa nyuma sijajua walifanya fanyaje mpaka nikafanya nini. Hilo Sheikh Shafi nitakuwa sina maelezo nao.
Sawa, tuendelee. Wakaandika barua wakakataa.
Wakakataa tena kwa barua kwamba wenyewe hawawezi kusimama shughuli zao, wataendelea na kiongozi wa kudumu. Wakatoka viongozi wa kata wakaja hapa msikitini wakaomba kuongea na waumini. Hao wakawakatalia. Akasimama katibu wa kata kwa nguvu, mwenyekiti wa kata kwa nguvu kuongea na waumini.
Mwenyekiti wa kata.
Sasa tukaanza kujiuliza, Uislamu na viongozi wa kudumu, lakini shida ni nini? Shida ni ibada au kuna kitu kingine? Kata wenyewe wakasema kwamba pamoja na barua zao watakuja kusimika uongozi, watasimamia kama sisi tulivyowaruhusu. Shehe, si kwamba sisi tulishindwa kwenda mahakamani na kufuata taratibu zetu, lakini tulikuwa tunajua tunaudhalilisha Uislamu. Yaani sisi Waislamu wenye kitabu kuliko vitabu vyote, chenye elimu kuliko elimu zote, chenye historia kuliko historia zote, kwenye ujuzi kuliko ujuzi wote, kwa mulio mahakamani ni kudhalilisha Uislamu. Tukawa tunavuta nini? Subira. Na tulikuwa na uwezo kabisa kwenda mahakamani na kutimua watu wote, na tulikuwa tuna uwezo kubadilisha mazingira hapa, lakini hapana. Tukasema lazima tufuate sheria za dini mpaka pale tulipofika mwisho, kwa sababu viongozi tunao, dini tunayo na kitabu tunacho. Wale mabwana wakapata taarifa kwamba viongozi wa BAKWATA, shida sasa inakuja hapa. Hapa sasa kuna shida shehe, na hii shida hii nataka niweke wazi kwa upana sana, na hii ndio mpaka leo inaniuma. Hapo ndio kuna shida hapo. Naomba nisikilizwe kwa makini. Hawa viongozi waliowapindua hawa wakaomba sasa, wakakataa, wakachukua malalamiko yao wakayatoa wilaya na kata, wakayapeleka wilaya, wakidai kwamba hawana imani na baraza la BAKWATA kata.
Kata.
Baraza la BAKWATA kata wanataka kuweka viongozi wao, ambapo hapa msikitini wa Masjid Taqwa hakuna tatizo la uongozi. Kwa hiyo kama baraza la kata wataweka viongozi hapa, itatokea nini? Vurugu. Kwa hiyo wanaiomba wilaya iziwie. Wilaya wakawaandikia barua kata, sisi hawakutuambia. Shida ndio inapojia hapa na hapa. Mimi naomba mufti aliangalie hili, sio mkoa aliangalie hili, lakini pia sio wakata pia aliangalie hili. Na haya ndio yanaifanya watu BAKWATA waichafue. Mimi nilikuwa najiuliza siku nyingi kwamba mbona BAKWATA nikitizama mienendo iko vizuri, tatizo ni nini? Ina watu wachache ambao wanafanya nini? Wanatumia vibaya. Wale mabwana wakawaandikia barua kata, wilaya, katibu wa wilaya akawaandikia barua kata, wakakutana na kata kwa siri okay.
Wilaya.
Lakini wale mabwana pia wakawaandikia barua, wakawaita hawa ambao walienda kupeleka malalamiko, wakakaa nao kwa siri okay.
Basi.
Baada ya hapo wakatuita sisi wote, yani wakawaita wilaya, wakawaita kata, wakawaita na walalamikaji, wakatuita na sisi.
Tukaja, tulipofika pale siku ya siku palikuja mdogo wangu toka mimi. Sawa eh? Kazungumzwa mengi, lakini kaambia hichi kikao cha amani, tunaomba tupe historia ya msikiti. Bwana mdogo bila kujua anaingia katika mtego, akaanza kutoa historia. Wakati yeye ndio alijua atupe review kwamba kata kwa kesi walivyoisikia, kwa sababu ibidi lazima wasue kata wa ile kesi ilipowafikia, walifanya nini, walisikilizaje na walipata maamuzi gani. Je, maamuzi ya kata kuamua yale yalikuwa ni sahihi au yalikuwa sio sahihi? Hapo hawakufika. Kukawa kuna review yoyote, wakawa wanamwambia mdogo wangu au familia itoe maelezo ya historia ya msikiti. Wakati mdogo wangu anatoa maelezo ya historia ya msikiti, vijana wakawa na rekodi. Katibu wa wilaya bila aibu wala woga akakataza hakuna kurekodiwa. Kwa nini turekodiane? Sasa unaanza kujiuliza, jambo lina heri pia la Mwenyezi Mungu, rekodi shida yake nini? Kama Mwenyezi Mungu atuwekea malaika wa kulia na kushoto turekodi, sisi tunashindwaje kujirekodi ili tuweke kumbukumbu? Lakini wale waliokuwepo kwa sababu na hekima na busara wakarekodi kwa siri. Baada ya mdogo wetu kutoa maelezo yote, akaulizwa Bin Daudi ambaye ndio huyu mzee nilikwambia ana akili nyingi sana. Akaulizwa Bin Daudi, maelezo haya ni kweli? Bin Daudi akasema maelezo ni kweli. Mimi sikutoa kumpa mtu wakfu, mimi nilitoa watu wa swala kama walivyotoa wale wenyewe wenyewe nao. Wale wote wakashtuka. Na maana akamwambia yule mzee ana akili nyingi, alishawatambua wana shida gani. Katibu wa wilaya mdogo akasema hivi, kama ni hivyo biashara imeisha. Sawa eh? Na nyinyi mnasema kuna wakfu wa Bin Daudi. Bin Daudi akasema yeye yuko tayari nyumba yake ibomolewe ijengwe msikiti. Akasema basi shida imefanya nini? Kama muone kwa Bin Daudi mjenge msikiti, maisha mengine yafanye nini? Yaendelee. Katibu wa wilaya alikataa. Akasema hivi, anakuja msikitini kufanya uchaguzi. Mdogo wangu akasema unafanya uchaguzi kwenye eneo la nani? Akasema watu wamesali muda mrefu, tutafanya uchaguzi. Utake tutafanya, usitake. Hii nakwambia clips tunayo.
Katibu wa BAKWATA wa wilaya.
Katibu wa BAKWATA. Sasa hapo tu kwanza ukifika unaanza kushangaa. Katibu anapata maelezo aidha kwa shehe au kwa mwenyekiti. Anapataje mamlaka kusikiliza kesi wakati sio mtu wa sheria? Ndio pale niliposema hivi, hapa sasa tufanye nini? Tuangalie. Yeye anayepata kusikiliza aidha ni katibu, ni mwenyekiti au ni shehe, kutegemeana na uzito wa jambo. Yeye kama katibu anapataje mamlaka ya kusikiliza kesi, tena kesi kubwa ambayo watu wanaweza kuuawa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati anasikiliza hizi kesi, je, katibu mwenyekiti wa wilaya ana taarifa? Je, shehe wa wilaya ana taarifa? Na kama wana taarifa, kwa nini wasiwepo? Kwa hiyo unaanza kupata equation mark. Nini unaanza kutengeneza? Unaanza kuishi kitu ambacho hauna ushahidi nacho. Sasa unasubiri uangalie, nitapata ushahidi? Unakuja kupata ushahidi. Ushahidi ni nini? Anatoa mamlaka kwamba lazima hapa utafanyika uchaguzi, mkikataa nitatumia dola, nitakuja na defender, nitaweka ndani na uchaguzi utafanyika, na pale utaweka uongozi. Aidha mmetaka ama aidha msitaki. Sasa unajiuliza, kwa hali hii kuna nguvu nyingine ya ziada inayotumika hapa. Inawezekana kuna viongozi wengine wakubwa ndani ya wilaya wanajua, au kuna dalili mazingira ya rushwa, na si rushwa ndogo, ni rushwa kubwa, sababu mtu anaweza kuvaa mabomu ambayo ni makubwa zaidi. Tukapata picha kwamba tayari kuna kitu kikubwa zaidi kiko ndani ya jambo hili. Tukaona sasa tunafanyaje? Ndugu wangu akamwambia hivi, mimi naenda kufunga msikiti leo hii. Nikitoka hapa naenda kufunga. Sasa sisi tunajua kabisa kwamba atakayechukua haki yetu hayu, tunaenda kufunga msikiti. Na anatoka kule anakuja hapa sio kama saa 6 saa 7. Kikao kavurugika, hakuna kufunga kikao wala nini. Na yule bwana akasema lazima ataweka ndani viongozi kwa mabavu. Mwana mdogo akamwambia nakwenda kufunga msikiti. Kabla hajafunga msikiti, sio wakati akanipigia simu. E bana, nawaombeni. Kwa sababu yule bwana, mimi niseme kama tungepata viongozi kama yule, Mungu wa Islamu angekuwa anatujalia. Ukikosea anakuambia umekosea, ukiwa right anakuambia uko right. Unaona kabisa hapa aliponiambia nimekosea, kwa nini nimefanya nini? Nimekosea.
Kwenye sheria anakuambia sheria. Sehemu ambayo inakutana busara atakwambia hapa tutumie busara. Ukitaka kutumia nguvu anasema dini haina nguvu. Kwa hiyo kwanza nimwombee Mungu amjalie, ampe umri mrefu na asimpunguze hekima akaingia na tamaa za pesa kama walivyokuwa wengi. Sema inshallah.
Inshallah.
Yule shehe akatupigia simu. Tafadhali naomba msiende kufunga msikiti.
Msikiti.
Naomba hilo jambo mniachie. Shehe, tunakuachiaje? Tafadhali jamani. Simtoka vizuri eh. Kuna sehemu niliwakwaza. Mimi si kiongozi wenu. Alipotamka hiyo kauli sasa.
Kashuka.
Kwa sababu Mtume alituambia baada yeye ni viongozi. Sisi tukashuka. Tukamwambia sasa shehe, fanya unafanya. Nyinyi mnatakaje? Tukamwambia sisi tunataka Mapande kwanza arudi. Ngolo arudi. Na nani? Na Hassan. Alafu tuangalie shida ni nini. Baadaye kama ni shida kweli ni kina Mapande na hao hawana sababu ya kuwepo, kama kweli shida ni wao. And then baadaye tuende, kwa sababu kama tumeenda kuweka wane kwa wanne wamekataa. Akasema basi hilo bana halina nini? Halina shida. Yule bwana akaja hapa msikitini kesho yake saa 7 alivyotuahidi, akawarudisha kweli wale. Lakini akawarudisha kwa njia ya mpito. Kwa njia yani ni viongozi wa nini? Wa mpito, wakati wanasubiri maswala, wanasubiri maswala mengine. Umeelewa vizuri? Wakati wanasubiri maswala mengine, wakaja hapa viongozi wakakaa pale wakatangaza uchaguzi.
Nani anatangaza uchaguzi?
Yule sio wakati anatangaza nini?
Uchaguzi.
Uchaguzi. Kutakuwa na nini? Kutakuwa na uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Wakaweka matangazo yao ya nini?
Ya uchaguzi.
Ya uchaguzi. Waliweka matangazo yao ya uchaguzi, tukashangaa makubaliano yao wao na sisi yanakwenda sawa? Sawa, hayaendi sawa. Kwa hiyo wao walichokuwa wakitumia, wanaenda kuongea na mzee bin Daudi, kwa sababu ashakuwa mzee, kuna lingine analikubali, kuna lingine anafanya nini? Analikataa. Kwa hiyo wakataka kutumia udhaifu huo ili kutimiza mambo yao. Sisi tukafanya nini? Tukachukua tukaweka bango pale kwamba tuna leo ni tarehe 31, ikifika tarehe 10 tutafunga msikiti. Tafsiri yake ni nini? Kutoa mwanga sasa. Kutoa mwanga.
Mwanga.
Tukae chini tuzungumze. Tukae chini tuzungumze.
Tuzungumze.
Shida ni nini? Kama kuna shida tukae chini tuzungumze, ibada ifanye nini?
Iendelee.
Iendelee. Lakini tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 hakuna maelezo ya aina yoyote. Mimi nikapata dharura ya kwenda Morogoro kidogo. Nimerudi jana. Hakuna maongezi ya aina yoyote. Hakuna maongezi ya aina yoyote. Kuna nini? Nikakaa na mtu ambaye alikuwa ni mweka hazina anaitwa Juma Mpemba. Nilikaa naye hapo. Nikamwambia Juma Mpemba, kuna shida gani? Karibu baba. Tunakuja tena. Karibu. Nikamwambia Juma Mpemba, shida ni nini? Mimi si niko hapa. Kama kuna shida nyingine yoyote, niiteni nyinyi wote, mimi nitasimama pale, mniulize maswali niwajibu. Kama kuna mapungufu ya viongozi, tuyarekebishe, maisha mengine yafanye nini? Yaende. Kuna shida gani ambayo mnazungumza mambo ya dini yasifanye nini? Yasiamuliwa. Mimi niko hapa. Njooni tukae tuzungumze. Sawa. Lakini ikifika tarehe 10 ukweli kama mkutaka tukae, msikiti nitafanya nini? Tutafunga. Baadaye tutatoa maelezo mengine hapo baadaye nini kitafanyika. Hakuniita mtu hata huyu, hata huyu, hata mmoja. Matokeo yake wakajiorodhesha watu 52. Wakaenda wilaya kulalamika, wanaomba wenyewe ndio wamejenga msikiti, msikiti usifungwe. Sasa mimi nikajiuliza, kutoka wilaya, kutoka hapa kwenda wilaya kulalamika msikiti usifanye nini? Usifungwe. Na kukaa na sisi, Bin Daudi yuko hapa na sisi tuko hapa. Kwa nini tusikae hapa tukazungumza haya? Sawa eh? Tukazungumza haya kwamba Kama ni tatizo ni hili, ili tuliondoe, ili tuliondoe, ili ibada tufanye nini? Siendelee. Sasa tukagundua kwamba hawa hawataki ibada, wanaotaka nini? Msikiti. Shida sasa inakuja vipi? Mkiwa na jambo hili, mkizungumzia wafu wanahama, mnazungumzia fujo, mkitoka kwenye fujo wanahama, yaani mnakuwa mnakwenda mnakwenda mnakwenda. Kwa hiyo sisi tuliamua tufunge nini? Ndio sababu za kufanya tufunge msikiti. Lakini alosababisha msikiti ufungwe ni katibu wa wilaya.
Wilaya.
Kama angeireview ile kesi vizuri, akaiweka sawa, akatuambia ukweli tumekosea nini na tatizo liko wapi, wala huko tusingefanya nini, tusingefika. Na mpaka jana nikaenda kwa mzee wangu Bin Daudi nikamwambia kama watakuja wale watasema jamani, haki yenu hii iko sawa, wekeni viongozi tuendelee na ibada, hatuna shida. Au tutahakikishiwa kwamba tuweke viongozi watu waendelee kufanya ibada, sisi hatuna nini, hatuna shida. Lakini tunaweka jambo hili kwa Waislamu wote waelewe. Kama kuna mtu anataka maeneo haya, anataka maeneo haya, narudia tena nisikize, kama kuna mtu anataka maeneo haya, sisi hatuna shida, aje mezani. Bin Daudi yupo, sisi tupo, tuelewane. Sisi tutahamisha wafu wetu, tutapeleka sehemu nyingine, kitu kibakia tutafanya nini? Tutagawana, yeye atachukua maeneo. Shida ni nini, Shafi? Hapo ndio inakuja shida. Shida ni nini? Kama unataka maeneo yako kumiliki, ujenge vizuri, njoo mezani. Viongozi wana matatizo, hawaendeshi vizuri, njoo mezani. Si unaeleweka vizuri? Kama kuna mtu anataka maeneo haya ayaendeleze kidini, lakini tu kwa sharti asiende tofauti na ile imani sisi tunayo kwamba sisi ni Sunni wal Jamaa.
Nyinyi mtakuwa tayari kuandika wakfu wakitokea Waislamu hapa?
Itategemea. Kwa sababu tushaanza kuwa na mashaka. Labda nikupe mfano mmoja. Walivyowatoa hao wangekuja kwetu wakatuambia madhaifu yao, tungezungumza na watu, hata kuandika sio issue. Lakini sasa watu washaanza kuwa na nini? Na mashaka.
Mashaka. Sasa ili msikiti uendelee kuswaliwa usifungwe kwa sababu ndio ibada ya Mungu, nyinyi mnatakaje kama familia?
Aha, tunachotaka sisi tupewe mamlaka kuweka viongozi waliokuwa zamani. Yaani wale viongozi waliokuwa zamani, Mapande arudi, Ngolo arudi na watu wake, na Bin Daudi au mzee wa msikiti. Si hatuna shida hata leo, hata sasa hivi nafungua.
Je, waumini wakisema kwamba hao watu mnaowataka nyinyi wana matatizo kwenye Uislamu, nyinyi mnasema?
Sio hilo tunakataa. Kwa sababu gani? Wangeazungumza mwanzo. Sawa eh? Tunazungumzia mwanzo kwamba simekuja tatizo. Kwa mfano serikali inapotoa oda kwamba nyumba hii tunataka kuiuza tarehe fulani, tafsiri yake ni nini? Si mkae mzungumze. Sasa kama wana matatizo tungekuja tukazungumza. Sisi inaweka vizuri.
Nishakula unachosema wewe kwamba kuna viongozi ambao waliokuwepo na msikiti ukatolewa kwa ajili ya kuswaliwa. Sasa kama viongozi hao wana matatizo, jukumu la watu wanatakiwa warudi katika familia ambayo haijatoa wakfu ni eneo lao.
Sawa, very good.
Jamani, kuna 1 2 3 hapa, kuna matatizo 1 2 3, tunataka tutoe uongozi, tubadilishe uongozi.
Very good. Very good. Very good. Hakuna shida.
Swali ambalo mimi nataka kujua, nyinyi mlitoa mamlaka ya watu kubadilishana, kuchaguana viongozi ndani ya msikiti huu? Mlitoa ruksa hiyo kwamba hawa ndio wanaoendesha, lakini waumini mkiona hawa hawafai, mnayo haki ya kuwatengua. Mlitoa ruksa hiyo?
Swali lako ni zuri, sema ningekuomba nikujibu kwa maelezo.
Sawa.
Swali lako lina jibu la ndio au hapana. Ndio utaratibu. Lakini kutokana na mazingira ningeomba uniruhusu nilijibu kwa maelezo.
Sawa, zungumza.
Naweza kusema hatukutoa. Utaratibu huo haukuwepo. Walikuwa wanakaa wazee. Wenyewe ndio wanaamua tu, leo Mapande utakuwa imamu, wewe utakuwa nani? Kwa hiyo sisi kama sisi, hata wakiamua kumchagua, ni ulikuwa ni utaratibu wa wazee. Hakukuwa na utaratibu maalum kwamba ikiwa hivi itakuwa, ndio maana hakuna katiba. Huu msikiti hauna katiba.
Ndio, hauna katiba wala haujasajiliwa.
Ni wazee tu walikuwa wanakaa. Wala hujasajiliwa.
Huu ni muswala.
Ni mswala. Ndio wazee tu walikuwa wanakaa, kina Bin Daudi na wazee wenzake wanaliamua, na kwa miaka 26 kulikuwa hakuna kelele. Sawa. Sema walipochukua hawa kuwavua hao ndio kelele kuanzia. Kwa hiyo kutoka hapa sasa Ndio tutaangalia sasa, kwa sababu kina Bin Daudi wapo, bahati ya kina Shafi mmetokea na wengine mtakuja, tukae sasa tufanye taratibu gani ili haya masuala tena baadaye yasifanye nini, yasitokee.
Nasitokeze.
Kama nimekujibu vizuri sawa.
Nashukuru mimi nimefanikiwa kupata majawabu mazuri, na nadhani Waislamu ambao wanasikiliza walikuwa wanaisikia tu juu juu. Maana mimi chanzo cha kusikia ni kupigiwa simu kutoka kwa wanazuoni. We bwana, mtu wa Azizi Ali, kuna moja mbili tatu, tumeona mabango yanatumwa mitandaoni, nikampigia Imamu Hassan kumweleza jambo hilo naye akanitosheleza, lakini nikaona bora nije hapa kwa wahusika ili, lakini maelezo yamekuwa mazuri. Mabwana, shida iliyokuwepo hapa sio kuswali. Msikiti huu umezuiliwa kwa muda kwa sababu ya matatizo yaliyokuwepo, na familia inasema wao wako tayari kwamba wakae chini wazungumze ili swala ziendelee, kwa sababu ni amali ya mama yao ambaye ametangulia akhera. Kwa hiyo
Tena niongeze, hata Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa, akitengua kwamba wale hawatambuliki, hata sasa hivi tuna ibada zinaendelea.
Basi sawa, mimi
Tunachokataa sisi ni tunaona kuweka viongozi wetu ikaja vurugu. Leo huyu mzee anasalia ndani, sasa unaona ni sheria.
Na ndiye ambaye alitoa naye kipande hapo.
Sio kipande, acha. Huyu ndio mzee wetu. Huyu ni baba, huyu ni baba, huyu ni baba.
Ndio.
Muulize, alishawahi kunifokea nikamjibu. Muulize tu, yuko hapa hajakaa mbali. Leo asubuhi anasema hana maji. Si unanielewa vizuri? Sasa huyu mzee anakosa maji.
Nakuelewa.
Ambali msikiti tu haupo, maji ndio ya kwangu mimi, nakosa maji. Nikakuja mimi nikamfungulia maji mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe baba, uongo kweli? Kaambia mzee wote kukosa maji. Sasa haya sisi hatuyataki. Kama itatoka amri ili vurugu isiwepo. Sasa hivi tunafungua msikiti kwamba tuchukue mamlaka yetu, hawa washike mamlaka yao, mzee wao Bin Daudi yupo, biashara inafanya nini? Tunafungua hapa, ibada zinaendelea. Hatuna shida. Kama Sheikh Walid anaweza kutusikia sasa hivi, atamke tu kwamba atakayekuja kuingilia hapo ni vurugu, au atamke hata Sheikh Wakati. Hata Sheikh Wakati akisema kwamba atakayekuja kwa Sheikh wa wilaya, Sheikh wa wilaya atamke tu kwamba kuanzia sasa atakayekuja kuingilia hapo, sisi tunashughulika naye, sisi tunafungua sasa hivi, watu wanasali dhuhuri hapo, wala hatuna shida.
Basi mimi nashukuru tumepata majawabu mazuri ambayo yameturidhisha. Ni jukumu sasa la mashehe we baraza ambalo linasimamia mambo ya msikiti Tanzania, kama wanafamilia walivyosikika wanavyosema. Sasa jukumu lao kuhakikisha swala zinaswaliwa kwa kuja kukaa na familia na kuzungumza nayo.
Sawa, sema ningeomba kwamba asome Qur'an kidogo. Sogea.
Huyu ni nani?
Huyu mjukuu.
Ah.
Yaani mjukuu ni vilembo vya Bi Kulthum Abbas Mrombo.
Sawa.
Lakini mimi ni mjukuu na ndio rafiki yangu kipenzi. Kwa hiyo ningependa sogea.
Unaitwa nani? Eh?
Sogea.
Abubakari Hamisi Chumo.
Hamis Juma.
Unataka kutusomea nini? Tusomee tusikilize.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا
Man lam yajid
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا
man lam yastati.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله Watilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu sittina miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Sadaqallahul aliyyul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin. Allah amjaze kila la kheri na amfungulie ilmu na amfungulie, amzidishie ilmu na mzukulie fahamu katika nafsi yake inshallah. Tumepata Qur'ani nzuri. Hawa ndio wajukuu tuseme vitukuu vya waasisi waliotoa maeneo haya.
Vilemu.
Inaonyesha kwamba familia iko bora na vijana wanakuja. Basi tuwaombe wenye mamlaka walifuatilia hilo ili ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziendelee kuswaliwa katika msikiti huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.